Na hatimaye msanii Echo 254 ameamua kutushangaza na kutufurahisha kwa kuweza kufunga ndoa. Sasa kupitia posti za mtandao wa TikTok, Echo 254 ameonyesha akiwa na furaha na uthibitisho wa ndoa hiyo, na hii ni hatua mpya kwa msanii huyo, na pia mashabiki zake wanaendelea kusubiria kazi mpya kutoka kwa msanii huyo Echo 254, huku wakiwa na furaha kumuona akianza kurasa mpya wa maisha yake yeye na mkewe Sofron. Hivyo basi tunasema Echo 254 tunakutakia kila laheri. Na je, hivi unaipa asilimia ngapi hii ndoa ya Echo 254 na Sofron?
Yani kaniwezea huyu. Yani ah.
Kwingineko ni kuwa msanii na star wa kutoka kundi la Sauti Sol Bien ameweza kutangaza kuachia project mpya. Project hiyo itakaweza kuachiliwa tarehe 18 mwezi huu wa 7 mwaka wa 2025. Sasa kupitia post yake ya Instagram aliweza kupost caption fulani hivi amazing na kuandika kwamba ujio wa project yake mpya ya All My Enemies Are Suffering, na project hii itaweza kuachiliwa tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Sasa je, hii project mpya ya Bien itakuwaje? Sasa tukitoka 254 ni kwamba msanii wa Nigeria Ayra Starr, Beautiful Girl ameweza kujiunga rasmi na kampuni ya Roc Nation inayoongozwa na Jay-Z. Kupitia Insta post yake aliweza kuposti picha ambayo imeonyesha kwamba amewekwa kwenye tovuti ya Roc Nation ikithibitisha kuwa usimamizi wa kimataifa wa kampuni hiyo. Roc Nation kwa upande mwingine inasimamia shughuli zake za kimataifa kama vile kuunda matamasha, matangazo na hata mikataba na hata kibiashara.
We back in the studio with it. Give y'all a little.
Kwengineko ni kuwa msanii kutoka pande za Plus One Marekani na mkusudia Chris Brown ametangaza kuachilia ngoma yake mpya. Sasa kupitia Insta post yake aliweza kupost ngoma fulani hivi akiwa ndani ya studio na kuandika caption iliyosomeka hivi, "Should I drop this?" Sasa je, project yake mpya Chris Brown unaipatia asilimia ngapi na je itakuwaje?
Usikose kusikiliza hashtag ya leo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.